Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongela amewasili mkoani Arusha na kukutana na wadau mbalimbali ikiwemo viongozi wa dini, wafanyabiashara, watumishi wa serikali pamoja na wananchi, ambapo wamekutana kwa lengo la kufahamiana. Pamoja na mambo mengine, Mongela ameahidi ushirikiano kwa wafanyabiashara pamoja na wananchi wa Arusha, huku akiahidi kwamba jambo ambalo wataanza nalo kazi ni pamoja na usafi wa jiji la Arusha. Mongela amekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa zaidi ya miaka 5, ambapo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alimteua kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha.
Tutakaa, tutajadiliana tufanye nini. Hata jambo hili la usafi wa mji wetu tutakaa tutajadiliana tu. Hata na hao wanaofanya biashara tutajadiliana tu. Mheshimiwa, wakati tuko hapa, nilipokuja kama DC hapa, hali ilikuwa hiyo hiyo ilivyo sasa, kama mtakumbuka. Lakini tukakaa tukajadiliana, tukafika mahali tukaenda kuanzisha lile soko la nani pale. Ulikuwa uwanja wa wazi ule karibu na tukakubaliana, watu wote wakatoka, mji ukawa safi. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuamini kwamba kuna ubavu mkubwa tutatumia. Nafikiri tutaanza na hilo kwanza. Ikifika mahali tutaelewana tu. Mimi naamini wale ni wananchi wetu na wote nia yetu ni njema. Kwa tutaelewa wao wanachotaka na sisi tunachotaka, alafu tutafika mahali wote labda kuna kitu cha wao kupoteza na sisi kidogo cha kupoteza, na kuna kitu kidogo cha kupata na wao cha kupata. Nafikiri inaweza kuwa ni mjadala. Sasa inawezekana ukawa ni mjadala ambao si wa muda mfupi, lakini mimi nataka kusema sisi kwa pamoja wote hapa tukiwa na nia ya dhati tutafanikiwa tu. Mimi ni waahidi uongozi ambao ni shirikishi na hakuna mwenye wazo bovu kwangu. Ukiwa na wazo tukae tujadiliane. Inawezekana wewe ni mbobezi kwenye hilo eneo kuliko sisi. Njoo tueleweshe ili tuweze kulimiliki pamoja, ili tuweke nguvu ya pamoja kulisukuma. Kwa hiyo mimi kwangu asitokee mtu akadhani wazo hili nikimpelekea mkuu wa mkoa kama la kipuuzi. Kabla hatujakaa tukaongea, usije ukalifuta wazo hilo. Lilete kama ni ajenda ya mkoa wetu, njoo tulijadili pamoja. Tufike mahali kama ni kukata tamaa, tukate tamaa pamoja. Usikate tamaa peke yako. Sasa kuna mambo ambayo yanatakiwa kufanywa na serikali, sisi ndio tutayabeba. Nimeongea na wabunge karibu wote, wamenitafuta, tumekubaliana kwamba tutakaa tuone tunatokaje. Lakini tutakaa na viongozi wa dini na madhehebu kujadiliana tufanye nini. Maana viongozi wa dini mna nafasi ya kipekee sana. Wakati sisi tunaonekana ni watu wa mabavu mabavu na kutumia nguvu za dola, sisi tukiitisha michango watu wakati mwingine wanataka kusukumwa. Lakini kanisani watu wanajipeleka wenyewe saa 12 alfajiri bila kusukumwa na wanasikiliza sana. Kwa hiyo tutawategemea sana mtusaidie. Lakini ndugu zangu wawekezaji na wafanyabiashara, tutakaa tuongee kwa undani tufanye nini. Na kama yamenizidi kimo, kwa utaratibu wetu tutayafikisha kwenye mamlaka ili tuweze kusaidika. Lakini mimi niwape matumaini na mimi niwaahidi kwamba tuko pamoja. Tuko pamoja na tutafanya kazi. Na mimi kilichonileta hapa ni kazi tu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nafikiri wote tumeshamsikia mara kadhaa.
Tokea ameingia takriban sasa zaidi ya siku 50 tokea ameingia madarakani. Mheshimiwa Rais ana nia ya dhati ya kuipeleka nchi yetu kwenye ngazi nyingine ya kimaendeleo, na yeye amesisitiza mara kadhaa kuhusu uwekezaji ambao una tija kwa nchi, kuongeza mapato, kuleta ajira na kuleta maendeleo ya jumla ya nchi yetu. Tumuunge mkono.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimefurahi sana kukuona mdogo wangu, kaka yangu, kiongozi wangu. Naondoka na amani, naondoka na furaha. Watendaji wangu wenzangu, naondoka na waacha, lakini nikiwa najua kabisa kwamba tulifanya kazi vizuri kama ambavyo mlivyoniunga mkono mimi, na nyie muendelee kumuunga. Sio kumuunga mkono, yani ni lazima, si ndio? Ni lazima, vinginevyo utaondoka. Wenyeviti wangu wa kanseli nimewaona hapa, mwenyekiti wangu wa Karatu, mwenyekiti wangu wa Longido, mwenyekiti wangu wa Ngorongoro na wengine ambao hawakupata bahati ya kuja hapa. Nina hakika mtasaidiana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika kuwatumikia wana Arusha na kuijenga nchi yetu.